Tanzania vijana wengi wanahangaika na changamoto ya ajira, lakini mimi niliona fursa ambazo zipo kwenye soko la ajira. Kwanza ni fursa za masoko. Wote tunafahamu, tukizungumzia tu ndani ya nchi, saizi tuna watu zaidi ya milioni 50 ambao wanakula siku zote, asubuhi, mchana na jioni.
Bara la Afrika lina idadi kubwa ya vijana. Hata hivyo, miongoni mwa changamoto ambazo huwakabili vijana hao ni ukosefu wa ajira. Lakini msichana huyu kutoka Iringa, Tanzania, ameamua kuikabili changamoto hiyo. Baada ya kumaliza masomo yake, alitafuta fursa ya kuanzisha kilimo ambacho sasa ni mfano wa kuigwa na vijana wenzake.
Tulianza kulima hapa mwaka 2016. Tulikuwa tunalima kwa ajili ya soko la ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunalima nyanya, hoho, matango, mboga mboga zaidi ya aina 15. Lakini sasa hivi kwenye shamba hili tunalima mazao mawili tuseme makubwa. Tunalima mahindi machanga pamoja na maharage machanga.
Kutokana na kilimo, alifungua kampuni yake ya GIBR ambapo yeye ndiye mkurugenzi.
Kuna bag zozote ziko?
Kwake kilimo kina manufaa makubwa.
Kikubwa ni kuamini kwenye unachokifanya. Ukikutana na changamoto haukati tamaa, badala yake unakabiliana nazo na kuendelea kusonga mbele. Lakini naamini siku moja basi tutakuwa kama Aliko Dangote au zaidi ya Aliko Dangote.
Tofauti na vijana wengine ambao hukata tamaa na hata wengine kukimbilia nchi za nje kwa kile wanachokitaja kuwa kutafuta maisha, Hadija anatumia kilimo kujinufaisha.
Pinda labda
Anayauza mazao yake hadi nchi za nje.
Kwa wenzetu nchi za Ulaya wanategemea zaidi kununua haya mazao kutoka kwetu sisi ambao tumejaliwa hizi opportunities. Kwa mfano kwa bara la Afrika zaidi ya 60% ya Arab randi duniani iko bara la Afrika. Kwa hiyo kwetu sisi tuliona opportunity na tukaamua kuitumia hiyo opportunity kutengeneza pesa.
Je, ujumbe wake kwa vijana wa Afrika ni upi?
Kwenye mnyororo wa thamani kuna fursa nyingi sana ambazo kijana yoyote anaweza akaingia na akafanya biashara.